Ni jambo gani ambalo hatungeweza kuongelea kwenye meeting ukaona ni vizuri tuje kuongelelea hapa?
Unajua haifai kuongea hadharani jambo la siri, na ndio maana nikakuita ili kwamba tuongee mimi na wewe wawili. Ni kwamba mimi natamani sana kwamba tenda hii uipate wewe.
Kweli?
Ndio.
Wow, thank you.
Maana wewe unafaa sana kufanya kazi na sisi, lakini inabidi tufikiriane kidogo.
Hiyo hata usitie shaka. Yaani umefika hapa. When it comes to money, kickback yako nitakupatia. Pesa sio hoja. Your percentage utapata.
Sawa Sali, lakini pesa kwangu sio tatizo. Mimi nimeshavuka hizo level. Kama ni pesa, mimi ninayo pesa ya kutosha, na kila kampuni ambayo wanataka kufanya kazi na sisi ni lazima wanione mimi katika mfumo kama unaotaka wewe. Lakini mimi nina zaidi ya pesa. Unajua nini Sali, wewe ni mrembo sana, umeivuruga kabisa akili yangu. Yaani nimetokea kukupenda the way hivyo ulivyo, yaani haijawahi kutokea. Sawa, East Africa kuna warembo wengi, lakini wewe kwangu mimi umewazidi wote. Ninapokuangalia sura yako, macho yako, mwanya wako, ngozi yako, kila nguo unayovaa inakupendeza. Sali, nimekupenda sana. Mimi nakuhitaji wewe, nipatie kidogo tu, halafu mimi nitakupa mkataba.
Ben, hiyo kunitoa kwa meeting yote kunileta hapa unizungushe ilikuwa niitishe rushwa ya ngono? Honestly, Ben, haujui kama ni kinyume na maadili?
Okay, ni hivi Sali, mbona ulitaka kunipa rushwa ya pesa? Ni yale yale, huku ni upande wa pesa, huku ni mapenzi. Nipe kidogo tu.
Ah, are you out of your mind, Ben? Unajisikia ukizungumza kweli? Una wazimu. Mimi. Una akili kweli?
Karibu madam. Nimesema karibu madam. Madam karibu.
Karibu madam, karibu madam. Hii nyumba ni yako. Ni yako ama ni yangu? Nakuuliza. Kazi tu ni kunikaribisha. Safisha huku. Mwehu wewe ovyo. Fanya kazi. Hmm? Safisha, safisha huku. Ule nakaa. Mwehu mzima. Son idiot.
Basi samahani madam kama nimekukosea. Sasa kosa langu liko wapi hapo jamani? Kila siku namkaribisha hapa vizuri kabisa. Au na shobo nini? Shobo dundo. No.
Shobo hizi.
Sali, wewe ni mrembo sana. Umeivuruga kabisa akili yangu. Nipatie kidogo tu, halafu mimi nitakupa mkataba, nitakupa mkataba, nitakupa mkataba.
We Kanji, Madam Sali yupo ndani?
Ndiyo yupo. Yupo na. Kuna nini kwani jamani?
We acha tu. Ila unajua nini? Kwa kuwa ni mfanyakazi wa hapa, jitahidi sana kuwa karibu naye. Sawa?
Kwani anaumwa? Mbona sielewi hapa, eh? Kuna nini? Sawa, kwa mtaka kunishirikisha.
Babe, hebu just relax. Alafu niambie nini kinakusumbua.
Rosie, huwezi elewa. Hii deal ni kubwa. Hii deal ni kubwa na siwezi taka kuikosa. Alafu nikiona ratiba yangu naona itakuwa ngumu.
Ngumu kivipi?
Naanza likizo yangu kesho na nishapanga kila kitu, niko ready kuenda Nairobi.
So hivi unaonaje ukayasubiri kwanza hilo dili likatik, then ndio wewe ukaanza safari yako ya kwenda huko Nairobi?
Rose, huelewi. Hii deal iko 99% done. The only signature nahitaji ni ya manager masoko. Na huo ndio mwingine ananitaka kimapenzi ndo asaini hiyo deal.
Wow. Hivi kumbe bado kuna wanaume wapumbavu kiasi hichi? Oh.
Wazee nidondokee hapa, nidondokee pale.
Maiki. Chane chane nywele, nichane karatasi au nichane mistari. Nikienda kupaf sam kwa bao nikumbushe kuna watu wana run life kwa njaa. Pesa ikifanya dunia tam, nisisahau na mchwa na Allah sio alam ya saa. Sunrise na sunset, hakuna jipya chini ya jua. Kifo ni surprise, nonsense. Na kama mwili ni garbage, bora safi ya roho, maana akili haifungwagi na bandage. Nidondokee hapa, nidondokee pale, au nidondokee maiki? Chane chane nywele, nichane karatasi au nichane mistari. Tata hisia kali siporo na spin tight, mabody poa ka concentrate kwa spin tight, kote na hit sali. Dawasa ni kutweet ni kulita la kitu na freeze wapi? Sasa ni mapenzi container, kama nikionja lazima nitasema njoo tena. Hivi na roho njema ama unangoja ni fall nikiblow na kisha uni drop? Sema nidondokee hapa, nidondokee pale, au nidondokee maiki? Dondokea maiki. Nichane chane nywele, nichane karatasi au nichane mistari? Nidondokee hapa, nidondokee pale, au nidondokee maiki? Dondokea maiki. Nichane chane nywele, nichane karatasi au nichane mistari? Chana mistari. Asanteni sana. Are you ready? Piga kelele kwa Duma.
Wapige mbizi nchi kavu, tumia akili sio mabavu. Mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote. Mpenda kitonga kuwa mstarabu, usipende vya watu taliwa babu. Mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote. Kibendera kinafata, kinafata. Kibendera kinafata, kinafata. Kibendera kinafata, wauni kinafata. Kibendera kinafata, wauni minafata. Pisikali tu leo zina saula, pandisha dera juu baby tuone chura. Matingitingi kwani nini? Kuna nini? Kuna Nikupeleke Mbande, buza kwa Mpalange, chuku bila kiungo baby ni kumange, mziki walipande, pipi peremende, chuku bila kiungo baby ni kupande.
Goodness, napenda vile msanii wenyewe anaimba.
Ndi anaimbaje jamani?
Ako tu natural, like napenda tu vile anaimba hivi kama wasanii wengine, you know?
Ila ni kweli kwa sababu sijawahi kumwekeaga akilini. Oh, unajua he's one of those guys ambao huwa wanakujaga hapo kuimba karaoke.
Oh, really?
Yes, na sometimes huoga anaimba nyimbo za kwake. Ni underground by the way, lakini he's doing his best.
Mbona hii club itanihusu?
By the way, napenda ile chest yake. Though huwaga hapendi kutoaga ile mask, lakini mi napenda chest.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana.
Dad, karibu.
Asante sana.
Habari za jioni.
Salama, habari ya kwako wewe?
Niko salama. Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante sana Sally. Ah, Nilipopata simu yako nilifurahi sana, lakini pia baada ya kuja hapa na kukuona umevaa kama hivyo, umependeza vizuri, imenivutia sana na kunipa matumaini kwamba umeanza kunifikiria fikiria.
Ben. Yeah, uko sahihi kabisa. Ila kuna masharti kidogo itakubidi uyatimize. Inabidi uyafate.
Okay, niko tayari.
Cha kwanza,
Ndio.
hiyo tenda utasign before anything. Number two, hiyo shughuli tutaifanyia hapa kwangu, si kwa hoteli. Okay? Number three, tuseme tu ni kama ya ziada, utakaa na mimi for 7 days. Just you and me. Okay?
7 days.
Oh, Ben, unashtuka 7 days. Hujashtuka kusign tender?
Sally, siku 7 zote. Imagine kwamba mimi nina mke, yani na familia na watoto. Sasa siku 7 zote tunafanya mapenzi tu.
Okay. Nimekuelewa. You know what? You're free to leave.
Usifanye hivyo. Tunaweza pia tuka discuss vizuri na tukapanga kila kitu kikaenda vizuri, usio na wasiwasi. Sawa.
Duma, umekuwa bize siku hizi, hauonekani siku hizi, viwanja hutimbi siku hizi, sijui umekuwa vipi, Umekuwa bahili siku hizi,
Niache kidogo. Dharau ni nyingi siku hizi,
ahadi ni nyingi siku hizi.
Umekuwa vipi? Niache kidogo.
Nikipanga mademu mnasema, na nikiwa single mnasema,
Dharau ni nyingi siku hizi,
ahadi ni nyingi siku hizi.
Umekuwa vipi? Niache kidogo.
Nikipanga mademu mnasema, na nikiwa single mnasema, kila siku mko bize na mimi, kwani wana vipi?
Niache kidogo.
Nakosa hata pa kupumulia,
Nikitoka ndani mnanivizia, nikila dagaa eti kafulia.
Nyie majamaa vipi?
Niache kidogo bana. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani unanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani unanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo.
Kama pesa za kwangu nimetafuta mwenyewe, hata nikikesha baa.
Niache kidogo.
Kama gari ya kwangu nimenunua mwenyewe, hata nikiendesha vibaya.
Niache kidogo.
Ex wangu anataka turudiane, ila nikikumbuka kipigo, Mbona mnagongeaga bia, mbona madanga mnawaibia, wengine mnajifanya mabondia, vifua kwetu bora vaisidiria.
Niache kidogo.
Kuhusu maisha yangu Na hata kazi yangu, hata nikibaki na wanangu,
Niache kidogo. Niache Niache kidogo. Ongea sana. Niache kidogo bana. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani unanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani unanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo. Niache kidogo.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Niache kidogo.
Kwani unanidai?
Niache kidogo. Usinitoe kwenye mood. Niache kidogo.
Ben, relax. Ben, tulia. Haraka ya nini wakati mimi mali yako? Jamani, Ben. Relax. Hmm? Nakwambia utanipindua pindua kama samaki. Unile pande zote mbili. Utakavo wewe. Okay? Whatever you want, do as you please. Ila before anything, you have to sign the tender. Okay?
You just have to sign the tender.
Lakini baby,
Ben, do not say anything, okay? Jamani Ben, relax. Hmm? Nakwambia utanipindua pindua kama samaki, unile pande zote mbili utakavo wewe. Okay?
Thank you so much for driving. Karibu sana. Asante. Unapenda ugali?
Penda sana.
Ninapenda
Hey, mana. Niaje kaka?
Wewe, wewe. Ndo haya. Shida yako ni gani siku hizi? Nisije tu na mtu hapa, habari madam, habari madam.
Samahani madam, nilikuwa nakujulia hali tu.
Alafu ndo iweje? Ukishanijulia hali ndo iweje? Kazi kutoka asubuhi, nafikiri mimi ni mtoto. Habari madam, habari madam. Hiyo ndo kazi unaweza fanya? Na uanze ujue unaanza kunikera. Unanikera wewe. Then?
So sorry.
No problem.
Do not mind him.
Ah, stop. No, usitoe. Hiyo ni kazi yangu. Yeah. Just a minute. Usikuwe na haraka. Uko ready?
Yes baby, I'm ready.
Uko sure?
Yeah, I'm sure.
For real?
Yes. Baby, mchezo gani tena unaleta?
Usijali. Utajua hivi karibuni.
Alafu bastola hiyo unajua. Na isitoshe pengine ina risasi. Ikitoka imetoka. Acha masiala basi.
Hi. Mambo?
Poa.
Nimependa sana unavyoimba. Mi ni shabiki wako namba moja.
Asante sana.
Unaitwa Duma, sio?
Ndio.
Naweza pata namba yako just in case kukiwa na kitu niweze kukupigia, you know?
Leta simu yako.
Sorry.
Kwani umesahau namba yako?
Hapana.
Asante.
Wapige mbizi nchi kavu, tumia akili sio mabavu, mwendo wa shuti, mwendo wa nyavu, mambo yapo lote lote. Mpenda kitonga kuwa mstaarabu, usipende vya watu taliwa.
Vipi kuhusu huyo msanii wako pendwa?
Nishapata namba tayari.
Wow. Babe, maliza sasa.
Kivipi?
Babe, kipi hapo ambacho hujakielewa? I mean, make him love you.
Rosie.
Ebu, take a look at yourself. You're beautiful. Just use your beautiful to seduce him.
Right? Oh, Rosie. Wewe.
Kibendera kinafata.
Nazareno, hivi unajua bosi wangu Sali ananitaka?
Yeah. Yupi?
Yule Mkenya. Alafu nikiwa nyumbani kwake huwa ananyanyasa sana. Anatolea maneno ya dharau, kejeli and say.
Sasa unataka akupende, akuheshimu. Wewe shamba boy bro. Tafuta hela. Alafu akigundua kwamba wewe ndo kanji, anakuua. Puf puf.
Hata mimi kitu nafikiria sana. Itakuwa kimbembe akagundua.
Ila nakushauri achana naye. Kwanza pisi yenyewe ya Kikenya. Ziko pisi fulani za kibongo, tafuta pisi hapa hapa. Pisi fulani kali iliyoenda shule. Achana pisi za Kikenya hizi.
Nahisi kama ushaanza kumtamani Duma. Haya. Vipi kuhusu Ben?
Shh, yuko huku ndani.
What? Kwa hiyo umempa penzi?
Hii ni akili ya Kikenya, my friend. Siwezi mpatia mtu penzi ambaye sijamridhia.
Ila kwa Duma umeridhia.
Umejuaje?
Naona. Pia ilikuwaje mpaka ukamleta humu ndani Ben?
Acha tuseme maigizo tu, nikamuigizia akawa mpenzi mtazamaji. And then boom, nikamweka mikononi mwangu.
Like serious? Hey you. You are a really bad person.
Yeah. Yeah. Leo nitaimba nyimbo kwa ajili ya wamama wote duniani, wanawake wote duniani.
Msanii wako pendwa.
Ndio namuona na vile napenda akiimba. Acha niweke simu kando ndio tuweze kuenjoy. Lakini nakwambia natamani angeweza tu kutoa hiyo mask nione uso wake.
Babe, usijali. Umeshapata namba tayari. So unaweza kupanga appointments.
I get you.
Mimi naamini mna mchango mkubwa sana Na mna mengi mnapitia kwenye maisha haya, lakini mnamvumilia na mnapambana. So DJ Mapi.
I dedicate this song to all mothers in the world.
Ulikubali ushinde njaa, nishibe mimi ae, na ukakubali kudhalilika, unitunze mimi mayo. Ulibeba mzigo maumivu pindi niko tumboni tumboni, ukajipa imani ustamilivu, ukaleta duniani duniani, ukachekwa ukabezwa na maneno ya ukuchoka, ukajipa moyo. Acha nikusifie, acha nikusifie, acha nikusifie, acha nikusifie. Ulinibeba kwa yako mikono, ukutaka nianguke, eh. Ukanifunza niache kidomo, niendapo popote, eh. Vita kubwa mama umeshinda, wakati wako kuringa. Superwoman, shujaa, shujaa. Ukachekwa, ukabezwa na maneno ya ukuchoka, ukajipa moyo. Acha nikusifie, acha nikusifie, acha nikusifie, acha nikusifie. Asakula matunda mama, ah, chereko mama, chonde mama, simama.
Tamba, tamba mama tamba, wakati wako kutamba, ringa mama tamba, tamba, tamba mama tamba, wakati wako kutamba, ringa mama tamba, tamba.
Set music.
Asanteni sana, asanteni sana sana sana.
Babe, acha nitoke kidogo na come.
Nataka nikuombe favor. Unaweza vua mask nikuone tafadhali?
Hapana, haiwezekani.
Huh. Hata mara moja tu kidogo. Nikuone. At least nijue naongea na nani, nani yuko kwangu. Naelewa, si ndio?
Nimesema haiwezekani. Kwa heri.
We? He. Si mimi nakwambia nilifikiria huyu kijana anajua tu kuimba. We, sema shughuli kuishughulisha.
We, usiniambie.
Nakwambia. Yani, nakwambia niko na udhibitisho. Watanzania wacha wabaki tu kwa Watanzania, bendera ni yenu. We, mimi nakwambia we had such a good time jana.
Yani this guy is a vibe. Hey, hata nimeshangaa.
Karibu Bongo. Ehe, vipi umemvua mask?
Hey, hapana. Sijamvua. Nataka nimtayarishie chai. Akiamka nimbembeleze kwanza, nione kama atakubali nione uso yake.
Okay, hongera sana kipenzi.
So, babe, acha nipigie Kanjizuzu. Akuje atupikie chai. Nitakuongelesha sawa?
Okay.
Sawa babe. Bye. Have a blast.
Nasikia kiu.
Unashindwa kutupigia kelele hapa. Zungumza kama mwanaume, unasema nini?
Sali, naomba basi hata maji ya kunywa.
Oh, we jamani.
Halafu lazima ujue kama mimi na mke na watoto. Eh? Unakuja kunifungia, kuniteka na kunifungia huku. Hebu niambie mimi familia yangu nitawaambia nini? Nitawaambia nini familia yangu? Unanifunga unafu unakwenda kule huko huko. Yaani Sali, sijawahi kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe.
Hey, ama kweli. Sasa ndio umekumbuka uko na bibi na watoto, eh? Mke wangu na watoto. Saizi ndio umekumbuka kuna maadili. Sikiza na unisikize vizuri. Suliaga kwamba unaenda safari ya siku 7. Utakaa hapa mpaka hizo siku 7 zitimie. So kaa kwa kutulia. Tumeelewana?
Halafu Mungu hapendi ujue. Huwezi kumtesa binadamu mwenzio kama hivi yani unapofanya wewe.
Ah, shut up. Sasa ndio unajua kitu Mungu hapendi, eh? Sasa au usijaribu kuniambia kitu cha kufanya.
Unafanya nini tena?
Funga hiyo mdomo. Wacha kunisumbua hapa. Ah, shut up. Hmm?
Utanifunga sasa.
Unakuwa saizi mhubiri. Ndio unajua mambo ya Mungu, eh? Na ile hapendi na ile anataka. Mwanzo ulikuwa hujui, mtu mzima ovyo.
Tala haya.
Hivi wewe unajua kuwa huna adabu kabisa wewe? Kwa nini umelala na bosi wako?
Hata haya hana. Na akakubali tutoke mguu mosi mguu wa pili mpaka chumbani kwangu. Hivi ulikuwa unajiona nani? Alejandro.
Ili ni la kufukuza kabisa hili. Yaani halina hata adabu. Uso umekukosa haya kabisa wewe.
Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Wewe ungekuwa ndo mimi, ungeweza kumwacha msichana mzuri na mrembo kama huyo? Na mimi binadamu, mjue nina moyo na roho.
Haya. Muone alivyokichaa. Unamsikia huyu jamani?
Viatu vyangu. Viatu vya nyoko. Alafu bado umekaa. Hebu tazama sura lake kwanza. Toa hapa lisuruali lako hilo. Toa lisuruali yako hapa. Toka.
Viatu ndio uzivae huko nje. Viatu gani? Ingekuwa wewe mimi.
Hebu litazame kwanza.
Ui, Mungu wangu we. Huku sasa tutaishi vipi? Niambie tunapishana vipi kwa hii nyumba?
Hapo sasa. Pole sana.
Haipo si haipo.
Nimeshazima simu, sina selula. Monde lishapanda kwenye medula. Washa redio, weka langa na mangwea, leo ni VIP. Hakuna kudeal na maregula. Secular. Kama begula.
Kaka, mambo yameshaharibika. Kibarua kimeota nyasi.
Nini? Usiniambie umevunja TV ya watu mzee.
Bora ingekuwa TV. Bosi, unakumbuka nikwambia bosi ameingia kwenye mfumo.
Eh? Ikawaje?
Jana mimi nikaichapa. Nikalala kwake. Nikapitiwa na usingizi mpaka asubuhi. Yule Mkenya nikakuta ameshanivua maski, amenigundua ni mimi. Kimenuka. Sio vya kucheka Nazareno.
Umechapa bosi wako? Ah, kweli kijana umeshindikana.
Usicheke Nazareno. Tatizo kazi kaka. Naweza kufukuzwa muda wowote.
Sasa ndo unawaza nini? Kikubwa umemla. Kuhusu kazi, tutaishi tu mzee.
So, inabidi nianze kupakia vitu vyangu taratibu taratibu. Sio poa sana kucheka.
Ah, noma mzee. Eh?
Sio vya kucheka ujue.
Ehe, shoga yangu, tuweke hizo hasira zako pembeni. Hebu niambie, show yake vipi?
Yaani hata sijui nianze wapi. There's something about this guy. Najua amevaa mask, hiyo najua. But nakwambia kuna saa nilienda kumkaribia hivi na kuwa breathless. Yaani nashindwa kuhema.
Wacha we. Usiniambie.
We, nakwambia mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Aha, makubwa haya.
Sorry. Mbona unaonekana kama umetoka kidogo kimawazo?
Mi niko tu hapa, niko sawa.
Can you tell me what is behind on that smile?
Mwanzo ningependa upigie Duma simu.
You mean Kanji?
Kanji, Duma, we vile tutamuita, mpigie simu.
Kuna nini kwani?
Rosie, nimesema pigia Duma simu.
Unanichanganya ujue.
Hakuna cha kukustua. It's simple. Call Duma.
Okay. Langu jicho.
We, ipo jamaa lona.
Jamaa alitoka ameenda kibaruani. Au jamaa bwana kuonana labda mpaka jioni.
Jioni mbali sana. Vipi, unaweza wapigia simu?
Nimewapigia. Hawashiki simu.
Sawa. Alafu yule mpambe wa bosi amenipigia simu. Anataka niende nyumbani.
Wapi sasa? Kwa bosi au kwa mpambe wa bosi?
Anataka niende nyumbani kwa bosi. Anasema bosi ananiita. So nachofikiria hapa, wasiwasi wangu mkubwa, isije kawa bosi anataka show tena. Na mimi nguvu hizo sina, nimechoka. Lakini pia sijakaa naitwa kapiga bunduki. Lolote linaweza kutokea. Kwa hapa sielewi yani.
Kuwa makini mzee. Unajua umeshachezea utu wa mtu.
Afu nadhani mimi mbona sikuelewi sana. Yaani kuna muda nilisifia, kuna muda nikataa.
Sio kukataa mzee wangu. Sio kukataa man.
Wewe
Sali, nini unafanya?
Shh. Siongei na wewe. Naongea na Duma. Duma, uko na mke?
Hapana.
Na je mtoto?
Mtoto naye anaitwa Teresa. Nilizaa na Mwarabu, ila kwa sasa hatuna mahusiano. Tunalea tu mtoto.
Simama. Simama. Hizo mikono weka chini. Eka mkono chini. Niko na swali nitakuuliza. Na nataka majibu. Umenisikia? Uko tayari kukuwa na mimi peke yangu kwa mahusiano bila kushare na mtu yoyote?
Ha, Sali.
Shh. Nitakuuliza tena. Najua mchezo ya wasanii. Uko tayari kukuwa na mimi kimapenzi bila kushare na mtu yoyote? Hii ni nini nimeshikilia?
Bunduki.
Good. Ukijaribu kunisaliti, ukijaribu kuenda kinyume na mimi, Duma, nitakulipua hiyo kichwa. Umenisikia?
Sikia. Sikia.
Nipatie mkono wako. Siifuati. Patie mkono wako.
Nipatie mkono Duma. Kuanzia leo wewe ndio mume wangu. Umenisikia? Kuna hii nyimbo yako ya Helena, mimi nimeipenda sana. Utaniimbia tafadhali? Utaniimbia tafadhali?
Nakuimbia.
Good.
Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania. Ah. Guys are the finest. Helena, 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 una thamani kubwa kuliko tadhabu, unalienda huba hata sipati tabu. Nitakopa, nitalipa, ili mradi niwe nawe. Wendo ngata, mindo kichwa, sahani moja na kula nawe. Kama mapenzi moto choche.
Yuko wapi huyu mwanamke mwenye roho mbaya ya kishetani? Yaani huyu mwanamke lazima nimfunge. Yaani hawezi kuja kunifanyia ubaya kama huu nchini kwangu. Nacheka nini sasa?
Huyo unayemtafuta tayari alishasafiri, alirudi kwao kwa ajili ya likizo na amembeba mumewe mtarajiwa.
Mmemtarajia? Ina maana alikuwa ana mwanaume hapa Tanzania?
No. Ila alimpata ukiwa humu humu ndani. Ni kijana fulani hivi, mwanamuziki. Mara nyingi sana huwa anaimba kwenye kumbi za club.
Kweli mwanamke ni mwanamke. Yaani yona akiwa mkoje? Ananikataa mimi na pesa zangu. Alafu anakwenda kumkubali yani wanamuziki waimbaji hawa maskini maskini.
Mapenzi sio pesa wewe, bali mapenzi ni hisia. So usimlaumu kama hakuwa na hisia na wewe.
Wewe unaonekana ni wale wale tu sasa.